Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
E bwana, nayepigia simu leo hii ni msanii wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Wazazi wake walipoleta mlenguni walimuita Alice Mumbi Kimanzi. Bwana, ukimpata in her element akiwa anapiga live recording.
Ndio.
Damn.
Anaua.
Bro, kuna watu wamebarikiwa na kuna watu wanalala kando ya watu wazuri na kuna watu wananini pazuri.
Kweli.
Na kila siku tunakwambia kwamba in whatever you do in life, zima mic nikwambie.
Bismillah.
Nampigia simu msikizaji leo hii aitwa Alice Kimanzi.
Hello?
Alice Kimanzi, habari ya jioni.
Yes. Hi. Njema, labda yako.
Mi niko poa, naitwa Billy Mia, niko na Baruk Mwalimu, tukupiga simu kutoka Radio 47.
Ah, nice.
Hi Alice.
Hi.
Uko aje?
Niko salama jamani, nashukuru.
Umetufichia white sana mam.
Vipi?
Umenyamaza, si kawaida yako.
Ai, kweli. Jamani, sijanyamaza, niko huko kwenye social media napiga mbwembwe.
Unapiga mbwembwe na Injili.
Kwa live recording hapo inakuja. Yes, yes.
Great stuff, great stuff.
Yeah.
Kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau, where we call someone anatupatia tu incident moja kwenye maisha yake ambayo hawezi kuisahau daima dawamu.
Aha. Sasa ni nyingi, sasa gani?
Top of mind, ile yenye ukiamka tu hivi asubuhi unakumbuka.
Yeah. Ni nyingi, sijui uniguide kidogo nijue. Is it something exciting, sad, embarrassing?
Give us exciting, give us embarrassing, iko sawa.
Yeah. Okay, top of my head basi. The day I took my baby boy home, hiyo sitawahi sahau.
Ehe.
Tukitoka hospitali.
Naam.
Yes, that was amazing. So, unajua ukiwa hospitali hauoshi mtoto, nurses wanaosha.
Yeah.
Sasa vile tulimpeleka nyumbani, nikimgeuza nikaona ako na birthmark kwa mgongo.
Ehe.
It's a very clear love heart.
Wow.
Wow, is it?
Nikajua hapo Mungu amemweka stamp.
Katoto kanazaliwa na tattoo.
Yes. Kamezaliwa na tattoo na bado iko.
Mpaka leo.
Mpaka wa leo hapo Mungu ananikumbusha tu ananipenda.
Haukushtuka?
Ah, nililia jamani, sasa machozi. Hey. Yeah, I thank God for that.
How old is the kid now?
He's 5.
Wow.
He's 5 years old. I thank God.
Yaani na ni testimony ya Sagodi.
Oh yes, kabisa kabisa.
Alice,
Lakini mimi najua nini ilihappen hiyo birthmark ikatokea.
Yes. Ehe.
We know. Si wewe pia unajua?
What? Sijui. Si Mungu mwenyewe ndiye alikaumba kabutu kangu.
how was it like?
Eh.
As in, umetoka hospitali, umeingia kwenye gari, umeshika mtoi ama ni familia imeshika mtoi, then mnafika nyumbani.
Yeah. Yes. Ehe.
Hebu tuelezee, paint the picture.
Sasa si tumefika nyumbani. Ilikuwa ni COVID, so hapo hapakuwa na wageni, nini.
Yeah, nyi wenyewe tu.
Ilikuwa tu ni sisi wenyewe. Sasa ya masaa ya jioni kufika, ikakuwa hey, I'm excited. It's bath time. Na nikapata kako na birthmark nzuri, yani sikuwa naamini. Yeah. A nice tattoo.
Alafu pia unajua wewe naye, yani life is so private mpaka hata wasee wa juu na mtoi.
I know, I know.
Nimejua leo uko na mtoi tena uko na tattoo ya Mungu.
Eh?
Yes, ako na tattoo ya Mungu hapo.
Wow.
Yes, yes.
Mwingine nitatarajia lini?
Ah, omba Mungu wako, omba Mungu sana.
Unajua kuna wengine yaani wakipata mtoi wa kwanza hawataki mwingine ndio attention isitoke pale.
Oh, wacha tuone Mungu vile atafanya.
Au sio?
Yeah.
Hebu tupe kitu kiasi tu confirm kama ni wewe ama ni mtu anajaribu kuwa wewe.
Yes. Oh. Wa milima na mabonde, wa milima na mabonde, wa milima na mabonde, anifaa siku zote.
Wow.
Pole, nimetoka practice, sauti imechoka.
Ah, iko sawa, iko sawa.
Asante, asante sana.
E bwana, shukran sana kuongea nasi hapa Radio 47.
Thank you, thank you. Waambie washabiki wakuje live recording jamani.
E bwana, tutawaambia wapi?
Nairobi Chapel, Ngong Road, 4th October.
4th October.
Waingie kwa mtandao watapata post hapo.
Yaani wewe unaupiga mwingi by the way ukiwa pale kwenye live.
Kabisa kabisa.
Huwa anasema huyu ni kama Mnigeria fulani huyu.
Ah, Mnigeria.
Eh.
Asante, nashukuru.
Karibu sana.
Thank you guys. Mbarikiwe.
You too, mama.
All right, bye.
Jamani, ukiipata pengine.
E bwana, njoo tukulipe.
Na hii
Ah, si ya kusahau.